Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu hivi sasa, basi turudi Tanzania kuangalia nini kipya basi ama yale yanayoendelea huko nchini Tanzania baada ya zoezi la kupiga kura likiwa limefanyika. Na tunaungana na mwenzangu Idi Uwesu kutoka Tanzania. Karibu sana Idi Uwesu. Kwanza kabisa nianze kukuuliza, je, kuna taarifa yoyote iliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi leo baada ya zoezi la upigaji kura, hasa ikizingatiwa kwamba kulikuwa na tuhuma za wizi wa kura katika baadhi ya majimbo kama vile Kawe?
Asante sana Mary. Ni kweli kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia kwa mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Semistocles Kaijage amejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi wa madai hayo na kueleza kwamba wao kama tume hawajapokea taarifa rasmi kutoka kwa wagombea hao ama wale ambao wamekuwa wakilalamika kwamba kumekamatwa kura feki, na hivyo kutaka madai hayo kwa sasa kupuuzwa, kwani bado wao kama tume ambao ndio hasa wanasimamia uchaguzi hawajapokea taarifa hizo. Na ni kwamba mapema kulikuwa na taarifa za majimbo ya Pangani, Tanga, Buhigwe kule Kigoma pamoja na Kawe hapa jijini Dar es Salaam kukamatwa kwa kura feki. Ni taarifa ambazo zilikuwa zimezagaa katika mitandao ya kijamii hii leo, lakini pamoja na mbunge wa Kawe yeye ambaye amejitokeza katika vyombo vya habari na kuzungumzia hilo, lakini mpaka sasa tume imekanusha taarifa hizo na kusema kwamba haijapata taarifa rasmi na hivyo kutaka Watanzania wazipuuze. Mary.
Shukran sana. Na lakini vile vile picha zinaonekana kura hizo zikiwa zinahesabiwa kwamba ni feki, na sijui kama kuna juhudi zozote ambazo mmezifanya kuwafikia wale wanaotuhumu kwamba kura zimekamatwa zikiwa ni feki. Wanataka nini? Nini watafanya? Ama ndio basi tena?
Kwa mujibu wa Halima Mdee ambaye tulipata wasaa kuzungumza naye, yeye amesema wanataraji kuzungumza kama chama na maamuzi ya chama watayatoa hapo baadaye, lakini kwa sasa alichokifanya ni kwenda kuripoti kukamatwa kwa kura hizo katika kituo cha polisi, na ndio baadhi ya video zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha akipishana maneno na baadhi ya wasimamizi wa vituo vya kura. Lakini Mary, mpaka sasa taarifa ambayo tume wao wameendelea kuitoa ambayo imetoka mpaka sasa ni hiyo kwamba hawajapata taarifa rasmi, na hivyo pamoja na kuwa video zinasambaa ama picha zimekuwa zikiwekwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini msimamo wa tume bado umebaki pale pale kwamba taarifa hizo si rasmi, wao hawajapata taarifa rasmi, na hivyo wametaka umma wa Tanzania upuuze taarifa hizo.
Sawa, ni usiku sasa na zoezi limekamilika. Nini kinaendelea hivi sasa?
Mary, kwa sasa mara baada vituo vya kupiga kura vilifungwa majira ya saa 10 jioni, na hivyo hivi sasa kitu ambacho kinafanyika katika vituo vingi ilikuwa ni kumalizia wale wananchi ambao saa 10 imewakuta wapo tayari ndani ya kituo, watakuwa wamepiga kura na kumaliza. Na sasa zoezi ambalo linafanyika ni uhesabuji wa kura, na hatimaye tume imeeleza kwamba kuanzia usiku wa leo itaanza kuwa inatangaza matokeo ya rais. Kama unavyojua kwamba matokeo ya rais huwa yanakusanywa kutoka vituo mbalimbali, na hivyo tume kuwa inatoa matangazo ya matokeo hayo kadri inavyokuwa inayafikia kabla ya kufanya majumuisho katika siku za mbeleni. Kwa hivyo kwa sasa shughuli kubwa inayoendelea ni uhesabuji wa kura, na baadaye tume itaanza kutoa taarifa za matokeo ya ngazi ya rais kuanzia usiku huu. Mary.
Kuna taarifa yoyote ambayo imetolewa na tume kwamba japo kwamba imesema inaanza kutoa matokeo haya ambayo ninaamini kwamba ni matokeo ya awali. Sasa matokeo rasmi yatatangazwa lini ya urais, ubunge na udiwani?
Haijaeleza wazi tume kwamba lini hasa itatoa matangazo ya jumla, lakini kwa taratibu ambavyo zimekuwa zikifanyika kwa miaka ya nyuma ni kwamba kumekuwa na wastani wa siku 5 mpaka 6 kabla ya tume kutoa kabisa majumuisho ya kura. Mary.
Na swala la usalama lilikuwa linaangaliwa kwa hali tete kidogo, sijui likoje?
Kwa ujumla leo toka majira ya asubuhi katika maeneo mengi ambayo watu wamekuwa wakipiga kura, Hali ya usalama ilikuwa nzuri, maeneo mengi hakukuonekana kuwa na vurugu, japo maafisa wa usalama na polisi wamekuwa wakipita huku na kule kuhakikisha hali ya usalama inakuwa
Shukran. Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa.
imehitimishwa. Mary.
Basi Wesi, nakushukuru kwa nasi, endelea kufuatilia matokeo hayo, tutawasiliana nayo wakati mwingine.